Haleluya, watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na tafakari ambayo imeumiza fahamu zetu na tumefika mahali hatuna usemi, tunainua mikono tunasema, Mungu umebaki ni wewe tu. Lakini hatujafundishwa sana kumwachia Mungu kila kitu. Kumwachia Mungu kwa kitu ambacho kipo kwenye uwezo wako, hiyo inatafsirika kwamba ni kiburi. Yaani mfano unaona njaa, chakula kiko pale, but unamwachia Mungu. Hiyo ni tafsiri kwamba wewe una kiburi. Na kwa sababu hatujafundishwa kiburi, basi tunatamani tufanye sehemu, japokuwa hatuamini sana kupitia maneno yetu tunaweza tukabadilisha mtizamo wa serikali, lakini tunaamini heri wafanye, ila wajue wanachokifanya ni makosa. Tatu anasema baada ya mtoto wa Mbarikiwa kufariki, Mbarikiwa aingia hatarini ama akaribia kuingia hatarini. Mimi ninayezungumza hapa ni Kikosi Kazi, nipo Marekani na nimesaidika kwa njia ya mtandao, ibada za Telegram, ibada za Zoom, YouTube pamoja na Facebook na mitandao mingine kadhaa ambayo wanaitumia kwa ajili ya kulirusha neno la Mungu. Zamani nilikuwa ninajiita kwamba nimeokoka, kwa sababu kinachotafsiriwa kuokoka kwenye kizazi cha leo ni kile kitendo cha kuingia kanisani na kutoka. Lakini kumbe waliookoka zamani ni waliozitii amri za Mungu, ni walioishi maisha ya kuikimbia dhambi na kuiepuka kwenye mazingira yote korofi. Hivyo kwa tafsiri ya zamani nilijiita kwamba nimeokoka kwa sababu nilikuwa ninashiriki kanisani hivyo hivyo. Nilianza kupewa kusimamia vipindi nikiwa tu na umri mdogo, kwenye kanisa fulani linaitwa Kanisa la Neno. Nilikuwa ninasimamia vipindi haswa vya maombi usiku, na uwezo ukapewa kusimamia wakati hujaaminiwa yani. Ila mimi mwenyewe nilikuwa nikijua kwamba ndani yangu nimehoza. Na ndivyo walivyo wengi wanaosimamia vipindi, ndani ameoza lakini huku ni leader. Sasa utajua ni roho gani ambayo anakuwa anaiachia kwenye madhabahu hiyo anayokuwa anaisimamia. Mimi unayeniona hapa nimesaidika kwa njia za ibada za mtandaoni. Ndio maana ni mmoja kati ya mtu ambaye sitokuja niache kiwepesi kuhubiri injili mitandaoni, kwa sababu yaliyoniokoa mimi ni ya mtandaoni. Ni kweli kuna wachungaji kadha wa kadha wamehusika kunisaidia, wamehusika kunishauri, lakini lazima ujue mzizi umetoka wapi. Mimi Kikosi Kazi ndo baba aliyenifanya niokoke na niachane na tabia nyingi chafu. Kwa nini? Kwa sababu nilikemewa kama mtoto. Nakumbuka hata miezi kadhaa iliyopita niliyomwambia nilipopeleka ripoti kwa mke wa mchungaji kwamba mama, nataka niende nijitambulishe kwa mchumba niliye naye. Aliniuliza swali ambalo sijawahi kuulizwa na mtu yeyote. Huyo unayechumbiana naye umewahi kuzini naye? Sasa tumelelewa kwenye maisha hayo ya kujaribu kuulizwa tunaishije na tunafanya nini.
Niongee kwamba tumesaidika sana. Mimi nilikuwa na tabia nyingi chafu, ila ibada za mtandaoni zimenisaidia. Ndio maana ni kidogo imeniacha na sintofahamu wakati serikali wanapojaribu kusimamia swala hili kwa namna wanavyolisimamia. Ila niongee jambo moja ambalo ni gumu kidogo. Ninajua Mbarikiwa na Kikosi Kazi hawapigane na serikali. Ukweli ni kwamba mwanadamu hana shida. Yaani ukimwona tu mwanadamu mwenyewe, mwanadamu bila kuwa na roho yoyote nyuma yake, mwanadamu hana shida. Yaani mwanadamu tu kabisa, mwanadamu hana shida. Shida ni roho iliyoko nyuma, roho inayomfanya mwanadamu afanye anayoyafanya. Sababu maandiko kwenye Warumi yameniambia hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo na itakayokuja vyote vimetokana na Mungu. Kwa hiyo atakayeiasi mamlaka anaivunja sheria ya Mungu. Ila shuka 4 anasema watu watendao mabaya ndio ambao watakayoogopa wenye mamlaka, ila wema kwa sababu serikali ama mamlaka haiwatishii watu kwa ajili ya wema, bali kwa ajili ya ubaya. Kuna swali moja ambalo limekosa majibu. Kosa la Mbarikiwa ama Kikosi Kazi ni gani? Kwa sababu ni kweli mnazuia wasiabudu, ni kweli mnazuia kwamba ibada zisifanyike. Wamepewa masaa 48 wawe wameondoka kanisani. Swali, kwa kosa gani? Kosa gani ambalo walifanya linalotakiwa waondoke kanisani? Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akahukumiwa bila kosa. Nimeona Watanzania mna unyama yani. Nimeona Watanzania mna unyama, na unaweza ukajiuliza sasa unaongea na nani? Najua hata baadhi ya watu wa serikali wana mitandao yani. Wanapitia kwenye mitandao. Kwa sababu nina uhakika mpaka wamnase, mpaka waje waseme Mbarikiwa ni 1 2 3, walimsikia sana kwenye mitandao. Na mimi nashukuru kwa sababu ya peji kadha wa kadha ambazo nilioko nikiposti unakuta inaingia viewers nyingi kweli. Ninajua kati yao viewers iza kuna watoto wa viongozi wa serikali ama viongozi wenyewe wa serikali watakuwa tayari wame viewers, ama watu fulani wakubwa tu watakuwa tayari wametizama. Najaribu kuuliza kwa kosa gani ambalo lilitendeka? Najaribu kupiga picha. Nimejua kwamba kitu ambacho tunapambana nacho hapa sio serikali, ni shetani mwenyewe. Nilikuwa nasema Watanzania nimegundua hamna hutu. Na ni kweli nimegundua kitu hiki kimesukumizwa na nguvu fulani nyuma yake. Tangu mtoto afe, nadhani amefikisha wiki 2 leo, kama si jana, siku ya Alhamisi nafikiri. Wiki 2 tu tangu mtoto hafe. Tangu mtoto azikwe ni wiki 1 na siku kadhaa. Inakaribia wiki 2. Atafikisha wiki 2 Sunday. Imekuwa wiki 1 tu na siku kadhaa. Tayari mtu mnamkabili na mambo mengine. Nimegundua kwa kweli hata kama ni sheria, ninajua hata serikali na ukimwambia ngoja nile, anakuachia muda ukule kwanza alafu mkastakiane baadaye. Mtu bado anamlia mtoto wake. Mtu bado anamlia mtoto. Tayari mengine haya yanamkuta. Nyie watu, kitu ambacho huwezi ukataka kutendewa, simtendei mwingine. Na mimi siamini kwamba serikali inaweza kumpangia mtu uabudu nini ama uabudu kwa staili gani. Na hapa kuna vigezo kadhaa ambavyo nimesikia mmesema. Moja, hafai kuwa kiongozi wa watu kwa sababu hajasomea. Lakini mbili, hana hadhi tu ya kuwaongoza watu.
Nasikitika kukwambia kuongoza watu serikalini mnaweza mkasomea, lakini kuongoza watu huku kwa Mungu, na wote walioongoza watu kwenye Biblia hawakusomea. Naweza tu nikauliza swali ndogo. Daudi mpaka aje kuwa kiongozi wa taifa la Israeli na aje kuwa ni mtu ambaye ameonekana ameupendeza moyo wa Mungu, alisoma wapi? Nimesoma kitabu cha Samueli wa kwanza mpaka wa pili, mpaka kuendelea na ufalme mpaka Daudi amekuja kufa. Daudi hajaenda shule. Daudi wito wake alikuwa analisha kondoo za baba yake. Huko ndiko walikomfuata. Mungu akamwambia Samueli, nenda kwa kina Daudi, nenda katika nyumba ya Yese. Kuna mtu ambaye anaupendeza moyo wangu. Daudi alikuwa ni mdogo tu, miaka 15, ana degree gani ya kuongoza watu? Baada ya hapo, Daudi alikaa muda mrefu sana kwenye mapambano. Akaenda akashinda vita, akaenda akapigana na Goliati, akaongoza ili, akaongoza lile, akawa chini ya Sauli, vita yote hiyo ndiyo ambayo ilikuwa kumfanya Daudi aje kuwa qualified kuja kuwa kiongozi wa watu. Na akaupendeza moyo wa Mungu, na watu wakawa salama kabisa mikononi mwa Daudi. Alisoma wapi? Uongozi hausomewi. Ngoja nisome Biblia, Mithali sura yake ya 12. Mithali 12 mstari wa 26. Anasema, mwenye haki ni kiongozi cha wenzake, bali njia za wasio haki huwakosesha. Mtu aliyefaa kuwa kiongozi wa watu ni anayeishi maisha ya haki, anayeishi maisha ya kutaka wengine wafanikishe, wengine wafanikiwe. Huyo ndio kiongozi kuanzia wa watu wa Mungu na wa serikalini. Zamani mbona uongozi tu walikuwa wanarisishana na waliongoza mbona vizuri tu. Haleluya. Unakuja kuangalia uongozi, wana wa Israeli walianza kwanza. Zamani hawakuwepo na viongozi. Zamani tu kabisa hawakuwa na viongozi. Mungu alikuwa tu anatumia watumishi. Walianza kupata kiongozi Israeli, walianza kuongoza wakati walimtaka Sauli. Wanamlilia Samueli, tunataka na sisi tuwe kama mataifa wengine. Na ndipo walipoanza kuharibikia. Ndo dhambi ya kwanza kubwa walioifanya wana wa Israeli, kutaka kiongozi. Kutaka kiongozi ndio dhambi kubwa walioanza kuifanya. Mungu akasema basi nitawapa, nenda ukampake Sauli. Sauli akawa kiongozi, ila angalia aliyoyatenda. Hayo yote ninayoongea hapo kwenye Samueli wa kwanza. Sasa nasubutu kuongea nini? Mwenye haki ni kiongozi wa wenzake, ila kwa sababu dunia ipo chini ya mamlaka ya kishetani, hawamtaki mtu mwenye haki, hawamtaki mtu mwenye haki, hawamtaki mtu mwenye haki. Na hapo ndipo teso la mbarikiwa linapojia, kutaka kuishi kwa haki, kutaka kuishi kwa kuwasaidia wengine na kuwaponya wengine kwa neema na msaada wa Mungu ambao aliweka ndani yake. Timotheo wa pili sura yake ya pili na mstari wa 12 na kuendelea, anasema Timotheo sura yake ya 3 mstari wa 12 na kuendelea. Naam, wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo wataudhiwa, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi na kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Maandiko haya Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia Timotheo, maisha ya haki, maisha ya utauwa ni maisha ambayo kwa tafsiri yake aliwahi sema Malaki Akasema wanadamu wanasema watendao mabaya ndiyo wema. Wanadamu mnamchosha Mungu kwa sababu mnasema yeyote atendaye mabaya ndiye anafanya wema yani. Kwa hiyo kwa kizazi cha leo kuna tafsiriwa kwamba kutenda mabaya ndiko kutenda mema. Ila mema utayajua, huwezi ukayajua wakati yanapotendwa. Wema utayajua kutokana na matokeo. Kutokana na matokeo. Nini kinachoendelea baada ya mtu kutenda analolitenda? Sasa basi, ninajua fika kwamba makosa ya Mbarikiwa ni kwa sababu hajasomea, ila uongozi hausomewi. Uniambie tu nani alisomea uongozi kwenye Biblia? Kwa sababu sisi Biblia hii na vitabu kadhaa vya dini, Muhammad alisomea wapi kuongoza watu? Kama tu ni mamlaka alipata kutoka kwa Mungu, basi akawa ni leader wa Uislamu. Na Yesu naye alikuja hapa kulidi Ukristo. Aliusomea wapi? Hajausomea popote. Kutenda wema akusomewi. Kutenda wema ni vile Mungu alivyokusaidia wewe na wewe uwasaidie wengine kutenda hivyo kwa kujionesha kwanza wewe mwenyewe. Mimi nilipita hapa, nilipita hapa, nilipita hapa. Sasa serikali inajua makosa sio hayo. Makosa ni kwamba vitumbua vya wengi amevitia mchanga. Na hii ni vita ambayo inachangamana kuanzia manabii, wachungaji wauni, pamoja na sehemu za watu wa serikali ndio ambao wanachangiza nguvu, na tunajua kwamba shetani anamtumia mwenye nguvu. Ukitaka kujua shetani anamtumia mwenye nguvu, soma Mwanzo 3. Soma Mwanzo 3:1 tuone kitu fulani hapa kigumu kidogo. Basi nyoka alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda ya miti yote bustanini? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda yote ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile yake wala msiguze. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa. Nilitaka tu nichukue neno nyoka alikuwa ni mwerevu. Shetani anatumia serikali. Shetani anatumia waganga. Yaani serikali ndio moja kati ya silaha kubwa anayoitumia shetani kwa kupunguza nguvu ya Ukristo. Ndio maana mitume mara kadhaa wamefungwa na kinachoitwa serikali. Kwa hiyo tunajua mamlaka imetoka kwa Mungu, lakini haitumikishwi na Mungu. Ni kama watumishi wengi waliitwa na Mungu, ila kinachowatumikisha leo sio Mungu. Ila nataka niwaambie, maandiko yamesema mateso ya mwenye haki ni mengi, ila hakuna aokoaye. Huyo ni Zaburi ya 39, 34 mstari wa 19. Mateso ya mwenye haki ni mengi, ila hakuna aokoaye. Nasikitika kuongea, wengi tumesaidika. Mimi unaniona hapa, pamoja nilikuwa wa kanisani, nilianza kufuatia kikosi kazi 2017 mwanzoni, wakati bado akaunti ya Mbarikiwa Mwakipesile hipo. Nilikuwa napenda tu kusikiliza tenzi, ila kwa mahubiri nilikuwa siwapendi kabisa. Baadaye nilipita kwenye ajali mbaya, lakini pia nikiwa na tabia nyingi chafu ambazo ni kujichua na kuwa mzinzi wa hali ya juu. Niliokotwa nikiwa mzinzi, nikiwa nimenuka zinaa. Sasa serikali mtusaidie kutuambia, je, mnataka kanisani watu wawe hapo wakiendelea kutenda maovu, ama mnataka kanisa liwasaidie japo kupunguza wahuni mitahani? Mbarikiwa amesaidia wengi kwa neema ambayo Mungu alimsaidia yeye. Na mara kadhaa nakumbuka mara ya mwisho ambayo niliweza zungumza naye, yaani ni mtu ambaye hana ila na yaani haumtishi kwa lolote, wala hana shida na kitu chako kabisa. Nakumbuka sisi tuliwahi kuahidi kununua kamera na projector kama sijakosea. Mwaka mmoja umepita.
Niliwahi wasaidia wahubiri kadhaa hapo, ila walionyesha shukrani ambayo ni kama wanajipendekeza. Ila Mbarikiwa, wandugu, hiyo kamera tulishia kwa dala kama kadhaa tu, mia kama sijui mia ngapi, ambayo ya kufika kwenye lengo ambalo tulitakiwa kufika. Tupo kikosi kazi kama 10 na kitu hapa Marekani, tulishindwa kufika. Hujamsikia analalamika kwa lolote. Lengo ninajua hahitaji vitu vyetu, bali anatutaka sisi. Mpendwa, tumesaidika na tunajua hesabu ni moja tu, apigwe Mbarikiwa, kikosi kazi wote watasambaratika. Lakini je, hivi kazi ya serikali ni kuwapunguza watu? Kwa sababu najua wengi pale walikuwa ni vibaka, bangi si bangi, wazinzi wengi. Sasa najua Mbarikiwa likimkuta la kumkuta, mtaongeza idadi ya wauni mitaani. Mnaongeza idadi ya wauni mitaani. Kwa sababu wengi unaowaona hapo kikosi kazi, wengi walikuwa bangi si bangi, pombe si pombe, wazinzi si wazinzi. Sasa mwanadamu anahitaji kusimamiwa. Kilichomfanya Eva akosee, usimamizi. Hakuwa chini ya Adamu, alikuwa anaenda mitaani huko anatembea kwenye Edeni, ndipo alikokutana na ya kukutana. Basi nitakuja tena wasana wakati mwingine, ila nimalize kwa kusema kwamba kazi ya kanisa sio kuzalisha wahuni, wala sio kuwafariji watu, kuongea maneno ambayo ni mepesi. Kazi ya kanisa ni kuwafanya watu waache tabia nyingi mbaya. Tabia nyingi mbaya. Ndio maana Yesu anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Utamsoma Yesu kwenye barua ya kwanza ya Yohane 3:8, anasema alikuja ili kuzivunja kazi za shetani. Kazi za shetani ni gani? Ni hizi ambazo sisi tulikuwa nazo. Wazinzi, kijana mdogo kama mimi tayari wanazini na mabinti 40, walevi, wenye kujichua, wahuni. Hiyo ndo kazi ya shetani na ndo ambayo Mbarikiwa pia ametusaidia. Kwa hiyo sasa huyo afungiwe. Si mnaona kwamba bado mtaendelea kuzalisha wahuni mitaani? Atuongee haya ili tuwabadilishe. Tunajua tayari roho iliyokuwa nyuma ya Yuda ni roho ya shetani. Shetani alipomwingia Yuda pamoja na Yesu kuendelea kuongea na vya kuongea hakubadilika. Kwa hiyo hatuongei haya kwa sababu tunajua tayari roho iliyoko nyuma. Serikali nyie hamna shida. Nyie hamna shida. Shida ni shetani aliyoingia nyuma ya serikali. Serikali haina shida. Serikali haina shida kwa sababu serikali ni wanadamu na kila binadamu lazima apende wema. Ila kama mmeanza kukataa wema, roho iliyoko nyuma sio ya serikali, ni roho ya shetani, kwa sababu serikali imetoka kwa Mungu. Na hebu nimalize kwa kulisoma ile andiko. Sikuwa napenda kulisoma lakini ngoja tu nilisome wakati namaliza. Serikali yenyewe haina shida. Warumi sura yake ya 13 na mstari wa kwanza. Kila mtu aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, wala ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka ushindana na agizo la Mungu, nao washindao wajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, moja hilo, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. Namaliza 4. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini afanyayo mabaya aogope, kwa maana auchukii upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kiasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Hii ndio mamlaka. Mamlaka mko hapo kwa ajili ya kuzuia ubaya. Ndio maana swali ni moja, kosa moja la Mbarikiwa ni gani?
Kosa la Mbarikiwa ni gani? Kwa sababu najua wanadamu shida ni moja, anasema watu wengine. Hakuna mwanadamu asiyemsema mwingine, lakini tu kusemana kuna upande mbili, iza unamsema mtu kwa baya ama kwa jema. Sasa shida ni moja, wanadamu mnapenda kusemwa ila kwa mema. Oh, Samia amefanya hivi, Samia amefanya hiki, ila akisema Samia amekosea hapa, huo ni ubaya. Au Mwamposa amefanya hiki kizuri, Mwamposa amekosea hapa, hapo ni ubaya. Nabii mkuu amefanya hiki, amesaidia watu, ila nabii mkuu anatumia nguvu za giza, hapo ni ubaya. Sasa wanadamu mnapenda kusemwa ndio, lakini msemwe kwa sifa njema, ndio hicho mnachotaka. Yaani pamoja mnatenda ubaya, mnataka atakayewasema awaseme kwa mema. Lakini mimi najua mtu wa Mungu sio mzungu ndio kwa kila kitu. Mtu wa Mungu sio ndio kwa kila kitu. Na ujue hatukukuja hapa juu ya kusapoti wema, tumekuja hapa juu ya kukataa ubaya. Tumekuja hapa sisi ili kukataa ubaya. Hiyo ndio kazi ya mtumishi, ni kuivunja kazi ya shetani, yani kupinga ubaya ila popote inapojificha. Sasa wanadamu mnapenda kusemwa ila kwa mema, wakati nyewe wenyewe sio wema. Na hiyo ndio tatizo moja Mbarikiwa. Shida moja tu ya Mbarikiwa ni moja tu, kuongea makosa ya serikali, kuongea makosa ya watumishi wengine wanaoyatenda, na kuongea makosa yanayoendelea kwenye jamii. Hayo tu ndio makosa ya Mbarikiwa. Kwa sababu kwa kusema alitembea na mke wa mtu bado hayajawahi kusikia. Kwa kusema kwamba Mbarikiwa ameiba cha mtu alipo, Mbarikiwa amedhulumu cha mtu alipo. Fanya utafiti, mbona hakuna wema, hakuna vijana ambao wanaishi kwa akili ya juu kama vijana wa Kikosi Kazi? Okay, umemsikia kikosi gani yu ame kikosi kazi yupi amezini wapi? Au wengine tu matieji hawa makanisa mengine, mbona wazinzi wazinzi sana hao? Basi tutakuja sana wakati mwingine. Anasema ukitaka kumuogopa, ukitaka usimuogopi mwenye mamlaka, tenda wema. Bado nitaomba ubaya mmoja wa Mbarikiwa uko wapi? Kosa moja la Mbarikiwa, kuwasema watu. Hakuna mtu asiyewasema watu. Hakuna. Yaani hakuna. Hakuna. Hata kama ukisema Rais Magufuli alikuwa mzuri, umeshamsema. Yaani ukisema Rais Magufuli alikuwa mzuri, umeshamsema. Ukimwambia mtoto wako njoo ule chakula, umeshamsema. Hakuna mtu asiyemsema mwingine duniani. Kibaya duniani mnapenda kuambia, yani mnapenda kusemwa kwa mema ili hali ninyi ni wabaya. Na sisi hatujafundishwa hivyo. Sisi tumefundishwa nyekundu uite nyekundu, nyeusi ita nyeusi, nyeupe ita nyeupe, ya njano ita ya njano, ubaya uitwe ubaya na wema uitwe ni wema. Yesu asifiwe. Sasa hayo ndiyo matatizo, na najua sio tu kwa Mbarikiwa, hata na mimi kwenye community yetu ya Wabembe, ninasubutu kunyoosha. Nasubutu kunyoosha, nasubutu kunyoosha. Naona wanapigana pigana siku hizi, wanapigania pesa, wakati niliwatolea neno la unabii siku ambazo zimepita. Nilimtumia mpaka kiongozi wa hapa Tarke, nilimtumia nikamwambia fuateni huu mwongozo, fuateni huu mwongozo, huu ni mwongozo wa mtu wa Mungu. Walipoweka kiburi yameanza kuwakuta ya kuwakuta, na bado yatawakuta sana msipotaka kubadilika. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mnaweza mkawafunga watu, mnaweza mkawaua watu, lakini neno la Mungu lenyewe alifungwe. Kristo asimame nawe. Amen.